Jumatatu ya Januari 16, 2023. Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hizi ni ripoti za kimataifa. Mimi ni Mbunda BM. Watu 68 wamethibitishwa kufariki baada ya ndege iliyobeba watu 72 kuanguka jana nchini Nepal. Kulingana na shirika la ndege la nchi hiyo Yeti Airlines, ndege hiyo ilianguka katika mji wa Pokhara ulioko eneo la kati la Nepal. Watu kadhaa walijeruhiwa vibaya na walipelekwa hospitalini. Tukio hilo la jana Jumapili ndiyo ajali mbaya zaidi ya ndege nchini humo tangu mwaka 1992. Ndege hiyo ilikuwa ikipaa kutoka mji mkuu wa Nepal, Kathmandu, kuelekea mji wa kitalii Pokhara. Ilianguka ilipokuwa ikitua na kushika moto. Kulingana na shirika la nchi hiyo la usafiri wa angani, watoto wawili wachanga na raia wa kigeni 15 ni miongoni mwa waliokuwemo kwenye ndege hiyo. Watu wasiopungua 10 waliuawa jana Jumapili katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya bomu kulipuka kanisani. Jeshi la Kongo limesema watu wengine 39 walijeruhiwa kwenye shambulizi hilo lililofanyika mkoa wa Kivu Kaskazini. Msemaji wa jeshi Anton Mualushayi amelitaja shambulizi hilo kuwa ni kitendo cha kigaidi. Kulingana na Mualushayi, shambulizi hilo lilifanyika katika kanisa lililoko mji wa Kisindi ulioko kwenye mpaka wa nchi hiyo na Uganda. Kundi linalojiita Dola ya Kiislamu IS, ambalo husema wanamgambo wa Allied Democratic Forces ni tawi lake katika eneo la kati la Afrika, limedai kufanya shambulizi hilo. Mvua kubwa na theluji nyingi zimeendelea kulikumba jimbo la California nchini Marekani, huku idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini humo ikiripoti mvua ya dhoruba. Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza juzi janga au maafa makubwa kwamba yametokea California. Aliamuru msaada wa shirikisho kusaidia juhudi za uokozi katika maeneo ambayo yameathiriwa na hali hiyo ya hewa. Tangu mwisho wa Disemba, vimbunga vimekuwa vikisababisha vifo na uharibifu kote katika jimbo hilo. Hali hiyo mbaya ya hewa imewaathiri maelfu ya wakazi wa maeneo ya Santa Cruz, Monterey, San Benito na Sacramento. Kulingana na tovuti iliyofuatilia utoaji huduma za umeme nchini humo, Power Outage Us, zaidi ya watu 240,000 wamekuwa bila umeme tangu Jumamosi kufuatia hali hiyo. Mwisho wa ripoti za kimataifa leo Januari 16, 2023. Mimi ni Mbunda Bia. Endelea kulike, share na comment kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, bila kusahau kusubscribe kupitia YouTube Mwananchi Digital.